Akatoka mtu huko akamdanganya mali pale pale nyumbani kwao, kwenye nyumba yao waliokuwa wanahangaika wanafyatua matofali wanajenga, anakuja mtu anamwambia hii nyumba ni ya kwangu, mimi nimewapangisha humu ndani. Sawa, nilimpangisha babako, kwa hiyo sasa mimi nitakuoa. Yaani kimsingi mimi nina vitu sana, mali nyingi sana, ninataka tu unisaidie kazi. Sawa, mliyekutana na dada anaolewa na mali, anaolewa na nyumba, anaolewa na magari, na wana ujasiri sasa, kaangalia kama ana TV, kaangalia kama ana sofa ndani. Na ukirudisha taarifa hakuna sofa, huyu dada anasema amani ya Kristo imegoma. Wanajifichia kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Amani ya Kristo imefanyaje? Imegoma nini? Masofa hamna. Si sawa? TV hamna. Si ni kweli?
Ndiyo.
Hawa watu wanapokea kwa haraka. Akiambiwa hivi, mimi tunavyoongea ni waziri mkuu, anakubali. Anajua kabisa Majaliwa ndo waziri mkuu, lakini anakubali hapo. Yaani wewe nyinyi hamjaelewa. Yaani wanawake wanawadanganya kirahisi kabisa. Mpaka baadaye wanasema, mimi nakadanganyikaje hapa? Mbona hapa ni pepesi? Sawa. Lakini ndo amedanganyika sasa. Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni nini kitu kinasimama? Kuna mtazamo, mtazamo, mtazamo. Kuna kitu kimetangulia. Mwisho, wanawake huwa wanapenda, wanasifa, wanataka vitu vyote viwe perfect. Vitu vyote viwe sawa sawa. Kila kitu kiwe sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakibahatika wana nyumba nzuri, wana gari zuri, lakini kuna kitu kidogo tu kina miss. Tayari kila siku utasikia hujaona wanaume wenzako pale. Sawa? Bwana asifiwe.
Amen.
Mnakumbuka ile? Yaani kikitokea tu kidogo tu akieleweki. Kajifunzage kwa wenzako. Vingine viko sawa, kimoja kiko sawa. Hatuna mtu aliyekamilika duniani. Mngenisaidia kusema amen kama mnaelewa.
Amen.
Hata kama unanena kwa lugha asubuhi mpaka jioni, haujakamilika bado. Sawa. Wajibu wa mwanamke. Nafasi na wajibu wa mwanamke. Kichwa cha somo: nafasi na wajibu wa mwanamke kwa Kristo. Nafasi na wajibu wa mwanamke kwa Kristo. Kongamano la wanawake, kwa tupate nafasi ya kuzungumza, kuiona nafasi ya mwanamke na wajibu wake kwa Kristo. Nafasi na wajibu wa mwanamke kwa Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Tukizungumza nafasi, tunataka kuona mwanamke anasimama wapi kwa Kristo na anawajibikaje kwa Kristo. Tukiwa tunazungumza nafasi pamoja na wajibu, nataka kuiangalia. Tukisema nafasi, manake tunataka kuangalia huyo anasimama wapi, alafu anawajibikaje pale aliposimama. Kwa sababu tusipopata zamu hii na nafasi hii ya kujifunza, inaweza ikatoa tu watu wakawa wanafahamu kwamba sisi ni wanawake, alafu wasijue nafasi zao, lakini wasijue pia wajibu wao. Si sawa? Mungu abariki. Kwenye kongamano la kwanza sikuwepo, nilikuwa Iringa, lakini Mungu abariki kwa kuwa mliendelea vizuri. Amen. Tukiwa tunazungumza mwanamke, kuna kitu ambacho natamani tuanze nacho. Tunazungumza jinsia ya watu wa Mungu. Sawa? Tukiwa tunazungumza mwanamke, tunazungumzia mtu mwenye jinsia ya kike. Natamani nianzie hapa kwa sababu kutofahamu vitu kadhaa vinaweza vikapelekea watu kutofanya vizuri kwenye ufalme kwa visingizio kadha wa kadha. Tukiwa tunazungumza mwanamke, Tunazungumzia jinsia ya kike, na kimsingi tuna jinsia mbili, tuna jinsia ya kiume alafu tuna jinsia ya kike. Mwanzo 1:27. Mwanzo 1:27. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27.
Biblia inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Amen.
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 Kuna kitu cha msingi na natamani nirudie kukifundisha kwa sehemu kama ambavyo nimekuwa nafundisha kanisani. Kujua tofauti ya kufanya na kuumba. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Biblia inasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Alafu Mwanzo 1:27, Mungu akaumba mtu. Sawa? Kwa mfano anasema Mungu akaumba mtu mume na mtu mke, kwa mfano wa Mungu aliwaumba. Kwa kuna maneno mawili ambayo watu tunajifunza, tunasema moja, Mungu alifanya; mbili, Mungu aliumba. Kwa hiyo hapa katikati tunahitaji kupata nafasi ya kujua tofauti kati ya kufanya na kuumba, tofauti ambayo ipo. Mungu akisema na tumfanye, Mungu akasema, akaumba mtu mume na mtu mke. Sawa? Ni jambo la msingi sana kufahamu hiki kitu. Wakati tunasema kufanya, huwa tunazungumza kutengeneza kitu kutoka kwenye kitu kilichopo. Tukiwa tunasema kufanya, kutengeneza kitu kutoka kwenye kitu kilichopo. Amen. Kwa hiyo akisema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, maana yake Mungu alikuwa anajitazama alafu anafanya mtu kama yeye. Sio sawa? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Baada ya pale Biblia inasema Mungu akaumba. Kuumba maana yake ni nini? Kufanya kitu kutoka kwenye kitu kisichokuwepo. Hiyo ndio tafsiri ya kuumba. Kufanya kitu kutoka kwenye kitu kisichokuwepo. Ndio maana Mwanzo 1:1 anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hasemi hapo mwanzo Mungu alifanya, hapana. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi kwa sababu hapakuwa na mbingu, hapakuwa na nchi. Kwa hiyo alikuwa anatengeneza mbingu na nchi kutoka kwenye kitu kisichokuwepo. Wakati anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, maana alikuwa anajitazama yeye anafanya mtu kama yeye alivyo. Kwa hiyo kuna kitu cha msingi ambacho kiko Mwanzo 1:26 ambapo anasema na tumfanye mtu awe na mfano wetu sisi, awe na sura yetu sisi. Kwa hiyo kwa msingi thabiti wa mafundisho na neno la Mungu, Mungu akafanya mtu. Kwa hiyo inapokuja Mwanzo 1:27, Mungu akawaza, sasa kuna kitu hapa mbinguni kipo hapa. Hapa mbinguni hapana jinsia hapa. Sawa? Hapa mbinguni hapana jinsia hapa. Hapa mbinguni hapana wanaume wala mbinguni hapa hapana wanawake. Alafu na sisi tunataka tutokeze jinsia ya kike na jinsia ya kiume. Sasa tunafanya fanyaje? Njoo tuumbe sasa. Kwa sababu hapa tukisema tunafanya, maana yake kuna malaika wana jinsia za kike na malaika wana jinsia za kiume.
Kwa sasa kama tunafanya, maana yake tufanye watu kama hawa malaika wakati hawapo. Kwa hiyo njoo tuumbe sasa. Njoo tuumbe. Kwa hiyo sasa Mungu akaumba, akatengeneza jinsi nje. Sasa watu wa Mungu, tunazungumza mwili wa nje. Roho haina jinsia. Kwa Mwanzo 1:26 Mungu alikuwa anatengeneza roho. Sababu wakati anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sasa yeye Mungu ni nani? Tumesema Mungu ni roho. Yohana 4:24 anasema Mungu ni roho. Kwa hiyo Mwanzo 1:26 Mungu alikuwa anatengeneza roho. Sawa? Alikuwa anafanya roho. Kwa kama roho, kwa hiyo mimi na wewe, mimi na Teresia, roho zetu zinafanana, hazina jinsia. Sawa? Na kufundisha hivi kwenye nafasi ambayo utafika sehemu uondoe zile kwa excuse kwa Kiswahili tunahitaji excuse, udhuru. Sawa? Uzuru, udhuru, uzuru, udhuru. Sawa? Yaani kuondoa uzuru. Yaani mimi ningekuwa mwanaume mimi ningekuwa mwanaume mimi. Yaani kuna watu hawafanyi majukumu yao kwa sababu hiyo. Sawa? Yaani tukisema tufanye kitu fulani hawezi kufanya, na tukimuuliza sana ambacho kinamvuta kurudi nyuma asifanye, anatazama jinsia alionayo. Wakati Mungu anatufanya akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, maana yake mimi pamoja na wewe roho zetu zinafanana. Sawa? Nafsi zetu zinafanana. Alafu Mungu akaja kupishanisha miili yetu kwa kusudi kabisa, akachagua kupishanisha miili yetu. Ndio maana alipofanya machaguo ya kupishanisha akaanza kusema Mungu akaumba mtu mume na mtu mke. Sawa? Kwa sababu hapa sasa anataka kutokeza watu duniani ambao kule mbinguni hawapo. Anataka kutokeza watu duniani ambao wana jinsia za kike na jinsia za kiume. Kwa katika hayo mazingira sasa tunapata nafasi ya kwanza ya kufahamu mwanaume na mwanamke kwanza wote wamefanywa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya nani? Ya Mungu. Ili iweje? Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Mwanzo 1:26. Kwa hiyo hatuna udhuru wa mtu kusema siwezi kutawala kwa sababu mimi ni mwanamke. Huo udhuru hatuna. Kwa nini? Kwa sababu sisi wote ni roho. Bwana asifiwe. Mwanaume ni roho na mwanamke ni nani? Ni roho. Hatuna udhuru wa mtu kusema siwezi kuwa mchungaji, siwezi kuwa askofu, siwezi kuwa mtume, siwezi kuwa nabii. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni mwanamke. Ukisema mimi ni mwanamke utakuwa unakosea. Wewe ni roho, sawa? Ila una jinsia ya nini? Ya kike. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 wa 8, nisaidie kusoma. Mwanzo 2:7-8.
Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
akampulizia pumzi puani ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Angalia mpango wa kusema kwamba tufanye mtu kwa mfano wetu umeanzia Mwanzo 1:26. Alafu umeenda Mwanzo 1:27. Mungu anatengeneza jinsia. Sasa hivi vitu vilikuwa vinafanyika katika ulimwengu wa roho. Mungu anataka alete sasa kila alichokitengeneza rohoni akilete mwilini. Akachukua mavumbi ya ardhi akaanza kufinyanga. Sawa? Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi akaanza kufinyanga. Alipomaliza kufinyanga akampulizia puani pumzi. Akafanya. Maana alifanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, alafu baada ya hapo akachukua roho Akaiweka kwenye ule mwili. Maanake wakati anafanya kwa mavumbi ya ardhi, mwanzo alikuwa anatengeneza mwili. Alafu akachukua ile roho aliyotengeneza mwanzo akaiweka kwenye mwili. Sawa? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Msaidie kusoma Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili.
Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu.
Ndiyo.
Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya.
Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu alifanya.
Mwanamume na mwanamke aliwaumba,
Mwanaume na mwanamke aliwaumba, akawabariki.
akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile walipoumbwa.
Basi. Akawaita jina lao nani?
Adamu.
Adam maana yake ni nini? Adam sio mwanaume. Sawa watu wa Mungu, eh? Akawaita jina lao Adam. Adam maana yake mavumbi. Tukisoma Adam, Adama, maana yake Adam ni tafsiri ya neno mavumbi. Kwa hiyo mwanaume na mwanamke wakaitwa mavumbi. Kwa nini? Mwili umetengenezwa kwa mavumbi. Amen.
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 Hatua ya mwanzo kabisa aliwachukua akawaita mavumbi. Wao walikuwa roho. Wakiwa roho akawawekeza kwenye miili. Alipowekeza kwenye miili, kwa sababu akasema hizi jinsia hizi huku mbinguni hazipo, kwa hiyo ninyi mtaitwa mavumbi. Akawaita jina lao Adam. Jinsia ya nje ya kiume na ya kike inaitwa mavumbi. Kwa nini? Huu mwili umetengenezwa kwa mavumbi. Na mara kadhaa tumesema ni mavumbi, mavumbini utafanya nini? Utarudi. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe. Akawaita jina lao Adam. Maana yake mwanaume na mwanamke wote ni mavumbi, au wote wanaitwa Adam. Tusipoelewa maana ya Adam tutasema huyu ni Teresia, huyu ni Makunja. Lakini tukielewa maana ya Adam tunasema huyu ni mavumbi na huyu ni nini? Ni mavumbi, kwa kusemea mwili. Lakini tukizungumza roho, roho sio mavumbi. Roho ni pumzi. Sawa sawa.
Amen.
Wakati Adam ni Adama, roho ni ruaki. Ruaki maana yake ni pumzi. Kwa Mungu alipopulizia puani pumzi, mtu akawa nafsi hai. Alianza kuishi kwa sababu aliwekezewa roho ndani yake. Amen.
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 Yohana 6:63. Yohana 6:63.
Yohana Mtakatifu sura ya 6
Mstari wa 63.
mstari wa 63.
Yohana 6:63.
Biblia inasema Roho ndiyo itiayo uzima,
Roho ndiyo itiayo uzima,
mwili haufai kitu.
mwili haufai kitu.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Sawa? Sawa watu wa Mungu, eh?
Amen.
Roho ikiondoka kwenye mwili wangu, wanachukua mwili wanaenda wanafukia ardhini. Wanasema ni mavumbi, unarudi kwenye mavumbi. Sawa sawa. Kwa hiyo mtu anakuwa mtu. Mtu anakuwa mtu. Amen. Amen watu wa Mungu. Mtu anakuwa mtu pale anapokuwa na roho ndani yake. Wakati Mungu amechukua mavumbi ya ardhi, amefinyanga, amemaliza kutengeneza, kilichokuwa kinaonekana pale ilikuwa ni kama sanamu imesimama pale. Pana pua, pana macho, pana masikio, pana mikono, pana miguu, kwa muonekano. Lakini alikuwa hawezi kuzungumza, alikuwa hawezi kufanya kitu. Alipopuliziwa puani pumzi ya uhai, akawa nafsi hai, akaanza kuzungumza. Kwa nini? Kwa sababu roho ndio inayotia uzima. Ile pumzi ndio tumeita ruaki. Ruaki, pumzi, roho. Ambapo wana assume kwenye lugha za zamani kwenye Kigiriki wanasema ruaki ni pumzi, ni upepo. Kwa angalia, tunapata msingi thabiti, nafasi ya mwanamke na wajibu wake.
Kwamba kama ndio tafsiri yake, maana yake tukizungumzia mwanamke tunamzungumzia mtu ambaye ana jinsia ya kike. Sawa? Tunazungumzia mtu ambaye ana jinsia ya kike ambaye sio dhaifu ukimfananisha na mwanaume. Kwa sababu kinachotia uzima ni roho. Roho alionayo mwanaume ndio roho alionayo mwanamke. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa kama ndivyo sasa tunapata nafasi ya kujua nafasi ya mwanamke katika Kristo. Sehemu yake ni ipi? Kwa kama tunaweza kujua huyu ni roho, ana nafsi, anaishi katika mwili. Amekuja kuvikwa huu mwili. Biblia mara pengine Paulo anasema hii ni maskani, nyumba, sawa, hekalu. Tunasema hivyo eh? Anasema mtu akiliharibu hilo hekalu na Mungu atamharibu huyo mtu. Sawa? Amjui ya kuwa miili yenu imekuwa hekalu la Roho Mtakatifu na ya kuwa Mungu anakaa ndani yenu. Mtu akiliharibu hekalu. Kwa hili linaitwa hekalu, jumba. Sawa? Mahali ambapo roho yako na nafsi yako vinakaa hapo. Sawa? Kwa katika kukaa Mungu akawaza akasema sasa kuna kusudi ambalo huyu mtu anatakiwa alifanye duniani. Sawa? Lipo shauri ambalo amebeba huyu mtu. Na ili shauri litimie inabidi anapoenda kule duniani, kwa sababu tunapokuja duniani tunatolewa na Mungu, anatuleta duniani. Sasa watu wa Mungu eh? Yeremia 1 mstari wa 4. Maandiko mengi ili mwisho wa siku uweze kuelewa vizuri ninafundisha vitu gani. Yeremia 1:4.
Neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua.
na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
Ndio.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu malizia mstari wa 5 unaofuata. Akasemaje Yeremia?
Ndipo niliposema, Ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema,
Ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema.
maana mimi ni mtoto.
Maana mimi ni mwanamke. Au pale panasemeka mtoto. Panasemeka mtoto. Nataka leo tu tuweke mwanamke. Leo tu tukimaliza hii ibada tunarudishia mtoto. Amen. Ni leo tu. Yaani kuna mtu ana sababu za kutotimiza kusudi kwa sababu yeye ni mwanamke. Nizungumza na wanawake leo. Amen. Tukisema twende tukafanye kitu fulani, hawezi kwenda kufanya, na ukimuuliza sana anasema ningekuwa mwanaume ningefanya. Sawa? Ningekuwa mwanaume ningefanya. Ndivyo ambavyo Mungu anamwambia Yeremia, anasema kabla sijakuumba nalikujua. Maana yake kabla haujaja duniani, Mungu anasema kabla sijakuumba, sio kabla sijakufanya, no, kabla sijakuumba. Tusipojifunza vizuri tutakuwa tunachanganya tu maneno haya. Tunahisi ni kama kufanya na kuumba vinafanana fanana, havifanani. Sawa? Kabla sijakuumba, maana yake kabla sijaja kutokeza mwili wako, ulikuwa roho wewe kwanza. Kwa nalikujua kama roho, nalikujua kama mtu. Alafu ikafika zamu nikasema sasa ninataka uzaliwe duniani. Na ili uzaliwe duniani lazima uvae mwili. Na ili uvae mwili lazima huo mwili uwe na jinsia, aidha ya kike au ya kiume. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa kusudi lako ulilobeba unahitaji jinsia ya kike. Kwa kusudi ambalo umezaliwa kufanya lazima uwe na jinsia ya kike. Mungu alikuwa anakuwazia wewe. Mungu alikuwa anakufikiria wewe. Anasema hivi, ili kusudi la huyu mtu litimie, lazima akienda duniani aende kama mwanamke. Akienda kama mwanaume alitatimia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu akamwambia Yeremia, kabla sijakuumba nalikujua, kabla haujazaliwa nikakutakasa. Tazama nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Yeremia akasema, ah, Bwana, tazama mimi ni mtoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Alikuwa Kwanza siwezi kusema, alafu mimi ni mtoto. Ndivyo ambavyo watu hawawezi kufanya shauri la Mungu kwenye maisha yao. Kwa nini huwezi? Kwa sababu mimi sijasoma, kwa sababu mimi ni mwanamke. Anahisi kwamba akitoa kile kisingizio Yesu atamwelewa. Sawa? Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe Mungu alijua ya kwamba haujasoma. Yaani kuna vitu ambavyo unamwambia Mungu, alafu Mungu angepata nafasi angekwambia hayo yote mimi nayajua. Sawa? Hivi wewe ndo wakumwambia Mungu hujasoma wewe? Eti wewe ndo wakumwambia Mungu hujasoma? Kwamba Mungu hajui kama wewe hujasoma, wewe ndo umwambie. Hebu niangalie vizuri Mungu. Unajua mimi sijasoma sio? Wewe ndo wakumwambia Mungu hivyo au Mungu ndo inabidi akwambie wewe unajua tatizo lako mwanangu hujasoma? Yaani nani anatakiwa aanze na mwenzake hapa? Si ni Mungu sio? Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ndo wa kumwambia Mungu unajua mimi ni mwanamke mimi. Yaani aliyekuumba ndo unaanza kumwambia unajua mimi uliniumba mwanamke unajua? Sio? Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema hivi, akasema, Bwana, mimi bado ni mtoto, alafu siwezi kuzungumza. Kwa angalia, kutojua kwamba mimi ni nani kunaleta nafasi ya watu kuleta udhuru kwamba mimi ni mwanamke, kwa siwezi kufanya kwa sababu mimi ni mwanamke. Siwezi kwenda kwa sababu mimi ni mwanamke. Ambacho hujajua ni kwamba hiyo ni jinsia tu, lakini roho yako sio mwanamke. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Kuna kitu naweka msingi wa kufundisha. Nasema hivi, kuwa mwanamke haitoi tafsiri ya kwamba mbele za Mungu wewe ni dhaifu. Sasa watu wa Mungu, kuwa mwanaume haitoi tafsiri kwamba una nguvu zaidi. Sasa ila kuna mtazamo ambao unawafanya wengine wawe na nguvu zaidi ya wengine. Mtazamo. Kuna vile ambavyo watu wanaweza wakatazama. Nisaidie kusoma Mithali 23:7a. Mithali 23:7a. Wakati huo Frenki, nisaidie kufanya kazi ya ushemasi. Ukiona mwanamke mmoja analala, unaweza tu kumpiga kibao. Amen. Mithali 23:7a.
Maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Gradi, soma Mithali 23:7a. Nataka tuone tunasoma hicho hicho kimoja. Mithali 23:7a. Kumbe kuna wengine hawana Biblia. Umewahi kusikia anasema wamama watumishi wa Yesu? Umewahi kusikia katika wimbo? Umewahi kusikia wanawake? Wamama wana nini? Huwa wanasema wana neno ndani yao, eh? Huwa wanaimba hivyo. Mithali 23:7a.
Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hapa katikati inakuja kutokea kitu kinaitwa mtazamo. Mtazamo, hali ya kuona kwamba mimi siwezi kwa sababu fulani fulani. Yeremia alikuwa anasema mimi ni mtoto. Yeremia alikuwa anasema mimi siwezi kuzungumza. Kwa hiyo tunaenda tunafika mara fulani, yuko mwanamke anaona kwamba hawezi kwa sababu yeye ni mwanamke. Ule ni mtazamo. Mtazamo ni nini? Mtazamo ni hali ambayo, sio hali, ni jinsi ambavyo mtu anajiangalia. Jinsi ambavyo mtu anajiangalia. Amen. Jinsi ambavyo mtu anajiangalia. Ule ndio unaitwa mtazamo. Ukipata nafasi ya kujiangalia, wewe unajionaje? Sio sawa?
Na hali ya mtu kujiangalia inatengenezeka na kitu cha kwanza kinaitwa kusikia. Warumi 10:17. Warumi 10:17, katibu wa wanawake wa Iwindi soma hapo. Warumi 10:17. Warumi sura 10 mstari wa 17. Sasa hapa nitakuwa nikitaja tu maandiko, mtu alishafika tayari. Amen. Siku moja nenda kwenye kongamano mara fulani mpaka nikashangaa yule kijana. Yaani wakisema tu Warumi 10:17 alishasimama. Warumi 10:17 inasema. Nikasema Mungu wangu, huyu jamaa anafunua funuaje Biblia? Sawa. Warumi 10:17. Amen. Basi imani chanzo chake ni kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Imani chanzo chake ni kusikia. Kwa angalia, tukianza kujifunza mtazamo hapa, kwa sababu nasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana yake kuna namna ambavyo huyu mwanamke ananisikiliza anavyojiona. Sawa? Bwana asifiwe. Kuna namna ambavyo huyu mtu anajiona. Nimesema mtazamo ni nini? Anavyojitazama, anavyojiangalia. Sasa kuna namna ambavyo mtu anajiangalia, anajiona. Ukijiangalia kwenye kioo hivi unajiona. Ukienda kwenye kioo, ukaangalia pale kwenye kioo pale unajiona. Sawa? Sasa mtazamo, nasema hivi, chanzo cha mtazamo kwanza kabisa lazima mtu asikie. Akisikia, namba mbili, anaamini. Imani chanzo chake ni kusikia. Kwa anaanza kusikia, alafu anaamini. Sawa? Akiamini unatengenezeka mtazamo. Yaani mtu akianza kuamini hapa pana nyoka, anaanza kuogopa kupita pale. Kwa nini? Akiona hivi anaona nyoka pale. Alisikia hapa pana nyoka. Bwana asifiwe. Alisikia ya kwamba hii kazi huwa wanafanya wanaume. Alisikia hivyo. Sawa? Alivyosikia vile akaamini vile. Kwa hiyo hata tukitangaza ile kazi hawezi kuiomba. Kwa nini? Anajua wanafanya wanaume. Chanzo cha kujua anafanya wanaume ni nini? Alisikia akaamini. Amina, watu wa Mungu. Naeleweka ninachofundisha hapo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati unasema hivi haiwezekani mwanamke kuwa kondakta wa daradara, kuna mwanamke mmoja ni kondakta wa daradara. Si kweli? Haiwezekani binti akawa bodaboda, anaendesha bodaboda, kuna binti anaendesha bodaboda. Si kweli? Bwana asifiwe. Chanzo cha vile tunasema hiki hakiwezekani kwa sababu tulisikizishwa kwamba hakiwezekani. Tuliposikia tukaamini. Tuliposikia ya kwamba wachungaji huwa wanakuwa wanaume, tukaamini ya kwamba ili uwe mchungaji lazima uwe mwanaume. Lakini tukisikia ya kwamba hata wanawake wanaweza kuwa wachungaji, wewe mwenyewe utakuwa mchungaji. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini unapata mtazamo wa kuona kwamba siwezi? Kwa sababu umesikia. Sasa hapa ndipo nakuja kuitazama nafasi ya mwanamke kwa Kristo. Kabla hatujaangalia wajibu. Nafasi, angalia sasa nafasi ya mwanamke kwa Kristo kwenye hiki kizazi, kwenye hili kanisa, ni kana kwamba mwanamke hana kazi ya kufanya. Sawa? Ni kana kwamba mwanamke aje tumuombee. Mwombezi anakuja kuombewa. Sawa? Tukianza kusema wajibu, utaona huyu mtu sio mtu wa kuombewa. Sawa? Huyu mtu sio mtu wa kushauriwa huyu. Sio sawa? Ukiangalia wajibu wake. Jina la Bwana libarikiwe.
Mtazamo sasa ile inakuja kulileta kanisa kwenye nafasi ambayo kanisa kwa maana ya mwanamke, sasa nasemea tu mwanamke, kumleta mwanamke kwenye nafasi ambayo kwa sababu ya mtazamo anaenda kwenye nafasi ambayo anashindwa kukaa sawasawa na Mungu kwa sababu ya mtazamo. Sawa? Bwana asifiwe. Kwa sababu ya mtazamo mwanamke anaanza kupata changamoto ya kwanza ya kujiona ya kwamba vile alivyo hajakamilika. Sawa? Wanawake wengi wanajiona kwamba hawajakamilika. Sawa? Bwana asifiwe. Nimesema wengi, kwa hiyo mimi mnaitikia tu amen. Kama ya kuhusu nimesema wengi. Wewe sio mmoja wapo, sijasema wote. Amen. Nimesema wengi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wanawake wengi hawaamini kwamba hizi kucha zinajitosheleza. Wanataka waongezee kucha. Mbona mseme amen? Nimesema wengi, kama uongezei Mungu akubariki. Sawa sawa. Wanawake wengi wanaamini hizi nywele hazitoshi. Lazima aweke wigi, aweke rasta. Kwa nini hizi nywele hazifanyi nini? Mtazamo sasa nafundisha. Kwa nini tunafika hapa? Kwa sababu hapa katikati kunatokea kitu kinaitwa mtazamo. Na ukitaka ufarakane nao, wafundishe haya ninayokufundisha sasa hivi. Amen. Amen. Hata kama umeweka wigi leo, wewe semaga tu amen. Sawa. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Hali ya kuona kwamba hizi kope hazitoshi.